بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Na bado tuendelea na موضوع الحياة الأسرية المشاكل والحلول. Tunazungumzia matatizo yanayopatikana katika maisha ya kifamilia na tatuo la matatizo hayo. Miongoni mwa visababishi vya matatizo katika familia tulifikia asababu tasi'a, sababu ya 9, ihmalu zawjati khidmata zawjiha, ni kuzembea mke kumtumikia mume wake, kumfanyia khidma mume wake. Qala la shakka anna khidmata az-zawjati liz-zawji min al-umur allati ta'siru qalbahu, ili ni jambo ambalo halina shaka kuwa mke kumfanyia khidma, na khidma hapa tunayokusudia ni kule kupika, kumwandalia chakula, kufua nguo zake, kumpigia pasi, yani yale mambo ambayo amhudumikia nayo katika nyumba. Hili jambo kwa kweli hufanya ule moyo wa mume ukajifunga na yule mke. Kwa hiyo ili kuuteka moyo wa mume wake, mwanamke atakikana amfanyie khidma. Watarfa'u makanata az-zawjati fi nadhari zawjiha, kinyume na wanavyodhania baadhi ya wanawake, bali hili jambo hunyanyua cheo cha mke katika mtizamo wa mume wake. Bimaana heshima yake huwa juu sana. Kila akikaa yule mume akikumbuka ile khidma anayofanyiwa na mke wake na mambo mazuri anayofanyiwa na mke wake. Akifika nyumbani asubuhi, chai ametayarishiwa, pengine chakula cha asubuhi ashatayarishiwa, tena kile ambacho akipenda, wala akimaliza ulizwa na ghadaa, utakula nini? Chakula fulani aandaa, kisha iwaongeza pengine na vitu vingine ambavyo yaje kuona ghafla katika vile anavyovipenda, kwa mfumo wa kama namna hii. Kinyume na baadhi ya majumba, yule mume sukuma twende mpaka siku akialikwa kwa wenzake ndio yuwafahamu kumbe kuna chakula fulani wachapikwa, hajawahi kukiona maisha yake. Na yule mmoja asema, maisha yangu sijawahi kula faluda. Faluda nini? Aenda kwa jirani amealikwa, ndio yuanza kula pale. Yani kule nyumbani kule hajawahi kufanya. Akifungua friji amenunua, aona maji tu, maji ya kunwa. Hakuna siku basi atafungua angalau anaona kumewekwa Asir yani juice, hata ya ukwaju pia. Do kila akifungua hivi pangu pakavu ntilie mchuzi, hamna kitu. Si kwa kuwa hana uwezo, ni kuwa yule mke pengine azembea katika hilo, na haya ni makosa kwa kweli, sababu hili jambo kulifanya mke ni kuzidi kumfanya mume wake akampenda zaidi na kumheshimu zaidi. Wala usidhanie mwanamke kuwa kwa kumtumikia mumewe utadharauliwa, la wallah. Hizo ni fikra ambazo sheitan huwapa baadhi ya wanawake, na sheitan ana wasaidizi wake. Sheitan ana jamaa zake ambao humsaidia katika kuwatia fikra kama hizi baadhi ya wanawake. Kwa hivyo mke awe atamtumikia yule mume, na hili jambo lamnyanyua heshima yake katika mtizamo wa yule bwana, lima tabdhuluhu min ma'rufin fil inayati bihi, katika ule wema anaofanya kumshughulikia mume wake, wanadhari fi umurihi wa hajiyatihi, na kutizama mambo yake na yale anayohitajia. Mume ataka kanzu tayari ishapigwa pasi, angoa tu avaa. Si nitaka kanzu, kaanza kutolewa kwenye furushi. Furushi hilo limefuliwa nguo zikafungwa hizo, zanuka vumba. Kifunguliwa hivi ndio atafute kwa pia hapa. Ashika kapige pasi. Mume ambaye ashika kapige pasi. Basi maskini uchukua nguo yake kaipiga pasi, we tayari ashachelewa huko anakokwenda. Unaona? Ambapo ana kabati pengine nzuri alhamdulillah, aweza kupiga pasi kama kanzu 5 6 akaziweka pale, wakati wote anapotaka yuachukua tu yavaa. Mfano kama huo. Hizi khidma kama hizi za kutizama yale mahitajio ya mume na nini ni mambo mazuri yanayoleta furaha katika nyumba. Watajtahid fil hirsi ala rahatihi, kadhalika yule mume heshima ya mke wake hupanda juu mbele ya macho yake akimuona ana bidii na hirs katika kumpumzisha mume wake apate lile ambalo litamtia raha katika moyo wake. Watuhsinu ilayhi bitanfidhi kulli talabati, amfanyia mume wake wema wa kutekeleza kila anayoyahitajia yule mume. Ona sasa hivi kuna hamla sharisa ambayo imebebwa bendera hiyo na baadhi ya wanaume ambao pia wako katika saha ya da'wa. Utaona wakizungumza ili kuwafurahisha al-gharbul kafir, wajaribu kuwatia fikra wanawake kuwa hili jambo la kumtumikia wewe mume wako na kumfanyia wema, basi hili ni khiari yako, ukitaka mfanyie, ukitaka usimfanyie. Tena alafu wakiletwa kwenye vyombo vya habari ndio wazidi kuongeza chumvi. Kuna mmoja mmemsikia mimi mwenyewe, kuna clip imemeletewa ahojiwa katika chombo fulani cha habari, asema wacha kumtumikia hata kile kitanda alicholalia, akiamka aweza kushuka asitandike tena. Sasa kazi yake nini mke? Sitaki kutaja mimi, lakini yasema hivyo yani kazi yake ni ile tu basi. Ani kama mwili umenunuliwa uwekwe pale, kazi yake uchezewe tu basi. Hauna kazi yote ya maana katika nyumba, hauna ulezi wa watoto, hauna kumshughulikia mume, hauna. Yuko tu. Aulizwa shekhe, sasa yule mume ataishi vipi? Haya mambo yake nani atamfanyia? Andike mfanyikazi. Andike mfanyikazi. We, ajiona ametoa point ya maana. We hujui kama tukio kama hilo limetokea kwa binti wa mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binti yako wewe vile atakavyokuwa hawezi kuwa mbora kuliko Fatima radhiallahu anha. Binti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amtumikia mume wake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kazi zimemzidia, aja kwa baba yake, amtaka baba yake ampe mfanyikazi, amuomba baba yake ampe mfanyikazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala adulluki ala ma huwa aula min khadim, nisikuongoze na kukuelekeza katika kile ambacho ni bora kuliko mfanyikazi. Kabla hujalala kumwambia kabiri kadha wa kadha, sabihi kadha wa kadha, wahmadi kadha wa kadha. Akamwelekeza katika nini? Kuleta adhkar kabla hajalala. Bimaana nenda kaendelee kafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kushtakiwa hakumwambia Ali njoo hapa, mbona mwanangu amtesa, mbona afanya kazi nyingi? Kabisa, bali na mfanyikazi pia hakumpa. Bimaana ni aula kwako wewe binti yangu, mtumikie mume wako, ndio huzidisha mahaba katika majumba. Jamani, huu ni mwelekezo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achaneni na hawa mashekhe wa mitandao hawa ambao mwisho wa kuisha leo mpaka baadhi yao wajiita celebrities. Sasa hao wana kazi yao nyingine hao. Ndio wale wengine kule mwisho wa ni watu wa kutumika katika advertisement ya kampuni za kuku, kampuni za kupika sijui vituko gani. Ati shekhe ashika kuku, washtari hadha ad-dajaja hadhihi ad-dajaja, ishtari hadhihi ad-dajaja lianna hadhihi ash-sharika. Kumbe alikuwa akitoka kwenye ma TV na nini, ataka apate umaarufu. Akishaupata umaarufu basi alafu yafanya advertisement. Hasa kama hawa ndio huzungumza maneno kama haya, mazungumzo ambayo hayaeleweki. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa juu ya mke kumfanyia wema mume wake na kumwangalia mambo yake. Fala yaftaqidu shay'an illa wa yaraha qad ihtammat bihi binafsiha, hakosi kitu isipokuwa amuona mke wake ye mwenyewe ana ihtimam na kile alichokitaka mume wake. Bwana, sioni kofia yangu fulani, ngoja mume wangu kaa hapa nakuletea. Enda atafuta mletee. Wewe uonaje? Yazidi kumpa furaha yule mume. Lakini sioni, wewe fulani, hebu mtafutie huko, tafutie, mimi ninachoka hapa. Kweli waweza kuwa umechoka, lakini basi kitu kidogo kama hiki fanya, mwache mumewe aondoke nyumbani kisha pumzika. Si kuwa hachoki yule mke, la, yuachoka, lakini kuna vitu simamia mwenyewe ili kujitengezea wewe nyumba yako. Qala illa wayaraha qad ihtammat bihi binafsiha duna al-i'timadi ala ahadin siwaha fi khidmatihi, bimaana yule mke amtumikia mume mwenyewe mubashara bila ya kumtegemea mtu yoyote, awe atamtumikia mume wake. وهذا كله لا شك يحقق مصالح كثيرة مع الاستجابة للأوامر الشرعية في ذلك كما تقدم ذكرنا. Ili tulitangulia kutaja huko nyuma wajibu wa khidma ya mke juu ya mume wake, na hili bila shaka huleta maslaha mengi sana katika nyumba, pamoja na kuwa mke kufanya hivyo aitikia amri ya sheria. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kulibainisha hilo asema, law ta'lamu al-mar'atu haqqa az-zawji lam taq'ud ma hadara ghada'uhu wa 'asha'uhu hatta yafragha minhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na maneno haya yatafanywa istizaa. Muona maneno tunazungumza, wallahi kuna baadhi ya wanawake atafanya istizaa maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunsikia bana, unsikia ile hadithi Oh, wajiangalia wao tu, anafanya na vidole, wafanye istihza na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wanawake mafidhuli, Fidhuli kweli kweli. Yani yeye aona kule kumkera mumewe ndio kwa yule mume atamheshimu yeye. Wako baadhi ya wahusiana haswa, sikubali, utakubalije? Sikiliza maneno ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Achana na hivi vijishetani hivi, hapa hivi vijishaitani al-insi hivi, achana navyo, vyataka kukuvundia nyumba yako. Wewe msikize mtume wako sallallahu alaihi wasallam akwambia nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau ta'lamu almar'atu haqqa az-zawji, lau kama mwanamke angelikuwa yuwajua haki ya mume wake, lam taq'ud ma hadara ghada'uhu wa 'asha'uhu hatta yafragha minhu, hata kaa chini maadamu kimehudhuria chakula chake cha mchana au cha usiku mpaka amalize kula. Yani bimaana angesimama pale amwangalia mumewe akila, taka maji amletea maji, taka sijui nini mte, akiona kumpungia kitu yaleta, kumpungia hiki yaleta, au akainaye pale, ama fulani amwekee chakula huyo, sikia huko dada mwekea chakula yeye. Jamaa alinkuja pale maskini nimechoka kweli kweli jamaa. Kifika pale toa chakula yuko peke yake amekaa hivyo. Akipiga matonge mawili, hakuna mtu pale kuzungumza naye na nini, ashachoka, wacha chakula yeye enda zake. Yatoka enda zake. Hana raha. Huyu atakuwa sawa na yule ambaye mke wake yuko pale azungumza naye wala naye, ama amesimama kama ya chakula mtumikia, amletea hiki amletea kile. Watakuwa sawa kweli hao? Wallahi si masala ya mtu kuwa tajiri ama kuwa ni maskini, ni ule muamala mzuri wanaofanyiana mke na mume. Yawezekana kuwa mtu ni maskini lakini akaishi katika furaha akipata mke mwema, na yawezekana kuwa mtu ni tajiri ana uwezo Allah amemfungulia na akaishi maisha ya dhiki akipata mwanamke mkorofi korofi kweli kweli, kazi yake yaangalia kucha vyake tu, mnapendeza, mpendeza, pika chai wewe, pendeza. Anayependeza yule alipika chai, ampika hiki, ampika kile. Wewe unkaa tu, mimi nikipika sijui hina itantoka. Nani ankwambia ataka hina yako? Watu wala hina. Pika vitu vya maana hapo watu wale. Unketi hina sijui vitu gani vitu gani, kaa navyo mwenyewe hivyo. Kama umtumikie mume wako, kaa navyo, hata hana haja navyo mwanzo. Nyi hamjaona wanaume saa nyingine za kuingia nyumbani mpaka ina zako hata hakuoni. Ana mambo kichwani mia. Atakuona wakati ukimfanyia mambo ya kheri, yani ukimtumikia na nini, mashallah. Wakati waleta kile kisani wakuona mkono wako mpaka ina. Lakini wewe fulani mletee fulani, ashashiba yeye anchoka, enda kulala. Hivi ukuniona nitakuona vipi? Tangu kule sikukuona, hata maji ukuniletea kunywa. Subhanallah. Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha, ummul mu'minin, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hali ya siyaq al-maut, kwa macho tu atizama mswaki alikuwa nao Abdurrahman bin Abi Bakar mfukoni, ama alikuwa ameushika. Aisha radhiyallahu anha akaelewa kwa macho peke yake kuwa Mtume sallam autaka ule mswaki, akauchukua akaufanya laini, akampiga mswaki Mtume kabla ya kufariki alayhi salatu wassalam. Mpaka Aisha akawasema kitu cha mwisho kabisa kuchanganyikana na Mtume sallam, yani mate yangu na mate ya Mtume sallam radhiyallahu anha. Wa wapi mume atoka huko, pengine kazi yake nzito, akatikwa na jasho kweli kweli, hodi karibu, funguliwa mlango. Wewe wamwona mtu atokwa na jasho, maana yake ataka nini? Ataka nini huyo? Maana yake mletee maji ya kunywa, mpumzishe. Anshuka kama mvaa koti, kama mbunge, umvue lile koti lake, weke kando hivyo yani. Lakini aanza tu, najua chumvi nkwisha. Mfanyeje sasa? Si mnunue chumvi. Unajua si sukari enda kwisha, yeye aletewa matatizo tu, hata maji hajakunywa. Basi usubiri kidogo apumzike. Kuna wengine hata kama yale matatizo hayapo pia watakwenda kuyatafuta, wa create. Yani hivi na hivi ni basi yule mume hana raha.
No, masala ni muamala mzuri ndani ya nyumba. Anke sikelele bwana na kujipamba pamba na huku umtumikii mume wako. Wewe wavaa vizuri, sio jipamba hivi, makeup hazitoboe hata miezi miwili zishakwisha. Kweli Allah kujaze kheri, wajipamba vizuri sana, lakini hili usilisahau, hili ndio muhimu zaidi. Uketi kwenye kioo tu wewe, kwenye kioo, kwenye kioo, ukitoka hapo ashakuja, amfanyie ishaekwa pale hii nini. Wacha shughuli zako, nenda kamshughulikie mume wako. Hayo mengine atayaona ikiwa muamala wako ni mzuri. Ay law alimat wa adrakat ma haqquhu alayha, lau kama mke angelikuwa yuwajua haki ya mume wake juu yake, angefanya hivi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'alaqatu az-zawji biz-zawjati alaqatun samia, limafungamano ya mke na mume ni mafungamano ya hali ya juu, mazuri, muhimu. Wa min al-mu'sifi an nara tahawunan wa adama hirsi kathirin min az-zawjati ala hadhihi al-alaqa, jambo la kusikitisha tuona kuzembea. Sheikh asema na pupa hakuna kwa wengi katika wanawake katika haya mafungamano. Fatara al-khadimat wal-amilat yakadna yunaffidhna kathiran min a'mali az-zawj, utaona wale wafanyikazi nyumbani wanaofanya kazi pale takriban mambo mengi ya yule mume wayafanyao. Hakuna makosa kuwa na msaidizi, lakini kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe atakana uvisimamie. Si kila kazi wewe wa dedicate tu. Fanya hivi, wewe utapika chapati, na wewe utapika mtuzi, na wewe utapika hivi, na wewe utapika, na wewe, na mimi niko kwenye kioo. Ndo kazi yako hiyo. Mara chapati zinchomeka, najua tu ataniharibia, si ungepika wewe. Mara chumvi nzidi, yule apenda chumvi yule. Si wewe ndo unayemjua mume wako, ushughulikie. Kiasi ya chumvi, mara sijui nini nchomeka, mara sijui kituko gani, mara sijui hii kwa nyepesi, mara sijui kwa mchele kwa mashendeha, sijui kwa sijui mashendea ama mashendeha, usemaje? Bilha ama bila mtajaza. Kini ule mtele ule ungeti kama sima ule. Jamaa leti wa pilau ule sima. Sasa mke wangu hapo mpika nini hapa? Amwambia hukuona huo nini? Mtele huo. Okay, huu mtele yeye hata hajauona. Sawa sawa. Wewe uliona wapi mtele wa piku wa ula wa kunja ngumi? Kisha wautupa ndani ya mdomo. Kuna mtele hapo. Bwana, tulieni. Kuna waume wapata taabu bwana. Kialikwa kwa watu na kuwa shamba kweli kweli. Sasa kumbe kuna hii, kumbe kuna hii, kumbe kuna hii, hajui. Wenzako kule wa download kule wakileta vitu vizuri vizuri, wewe umekaa tu. Yuko kule kule tu. Kule kwa zamani wapika nini? Napika sijui kitu gani, napika mihogo. Wewe vipi? Watu wako kwenye mandi huko, kwenye kapsa, kwenye nini? Ungeti na mihogo yako kuchemsha bwana. Nini mahindi nachemsha? Hayo uzo barabarani hayo. Nini nachoma viazi vitamu. Huko wenzako fanya nini? Wa download. Hivyo hivyo viazi vitamu viweza kuwa hivyo hivyo, lakini vikapikwa kwa namna ukiviangalia ukaona kama ni kitu kingine. Na mihogo hayo hayo yakapikwa kwa namna ukaona ni kitu kingine. Hao wenzako wana hamu. Kwa hiyo utaona tatawur katika mapishi, leo hiki kesho kile, mara ghafla una kitu kipya kimepikwa pale. Alhamdulillah. Kwa hivyo hili jambo muhimu bana, sio uache mfanyikazi ndio afanye kila kitu, la. Qala فترى الخادمات والعاملات يكدن ينفذن كثيرا من أعمال الزوج وليس للزوجة يد فيها. Mke hana hata mkono wake pale, linshghaliha binafsiha wama yahwahu qalbuha, ana mambo yake yamshughulisha yeye na yale yanayopendwa na moyo wake mwenyewe, mara enda hiki mara enda kile.
Fatuqaddimu rahataha ala rahati khidmati zawjiha, kwa hiyo atanguliza raha yake juu ya raha ya nini? Ya kumtumikia mume wake. Ala rahati wa khidmati zawjiha, juu ya raha ya mume wake na kumtumikia mume wake. Wa hiya bidhalika tan'a binafsiha anhu sha'arat am lam tash'ur, na kufanya hivi mke ajiweka mbali na mume wake, ajua au hajui. Na ndio maana ukaona baadhi ya nchi leo za Kiarabu wamekuwa waume wa waoa wale wafanyikazi kweli. Yani kwa mfano kule Arabuni ameleta mwanamke afanyikazi kutoka nchi za Filipinos, sijui wapi huko, hizi maana ndio nchi za mara nyingi watu wanawake kule wafanya kazi pale. Mke wake hafanyi chochote, amemtoa kule kwao kwa bei ya ghali sana, madhahabu sijui nini, amemnunulia hiki amemnunulia kile, mpaka akaletwa pale nyumbani. Kisha amekaa yeye hafanyi kazi yoyote. Wajua mtu akikaa sana hafanyi kazi yoyote afanya nini? Wajua, acha nisitaje, ushaelewa? Sasa amekuwa hivi, mwisho aona hapa mmetupa mbao, mama hebu nenda kwenu. Wewe umeona na hasira, kumbe akufukuza kimpango. Mwisho huyo mmeachana. Mara waje kusikia tu kumbe yule khadima yule ndio amekuwa mama watoto ghafla. Aliyechangia hili nani? Ni wao wenyewe. Wallahi alazim, hivi sasa hivi vatokea sana katika nchi za Khalij, nchi za Kiarabu hizi yatokea sana. Sababu wengi katika wanawake wao utamuona yeye hata chai pia hapiki. Si wote, unamuona chai pia hapiki. Sasa kuna baadhi ya wanawake huku kwetu ati pia wataka kuiga watu ambao kila mwezi serikali yamtilia kwenye akaunti yake senti. Wewe watafutwa kule uliko upokonywe, wataka kujifanisha na Imarati. Mtu kila mwaka aingiziwa sijui pesa ngapi kwenye akaunti yake, hakatwi hata shilingi kwa mwezi. Tena akiwa yeye ni muwatini sijui alipwe mara ngapi kuliko yule foreigner, hata kama kazi yake iko chini kuliko yako wewe foreigner. Serikali yao yaangalia ati huku pia jifanya mimi nitaka niweke wafanyikazi watatu, alafu si nini, msichana mdogo ana nguvu zake, aweza kufanya, aweza kumtumikia mume. Basi ukipata msaidizi angalau mmoja, wewe ukamtumikia pia mume wako, ili kuleta yale mahaba baina yako na mume wako. Hili jambo muhimu. Najua wengine watasema huyu anzidi huyu. Tukwambia kwa maslaha yako, yakija yakikupata tuko tu sisi hapa, kuna ofisi yetu pale, kija tutakueleza tu. Ukiwa unkosea tutakwambia wewe ndio unkosea, lakini chunga hili jambo muhimu sana. ولنتأمل في أهمية خدمة الزوج والحرص عليه في الحديث الذي رواه الحسين ابن محصن عن عمة له رضي الله عنها. Hebu tutaamali umuhimu wa kumtumikia mume na kuwa na pupa na jambo hilo katika hadithi hii. Huyu mwanamke ammati yake Al-Husayn ibn Mihsan atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lihajatin laha, alikuja kwa Mtume sallama, kuna jambo alikuwa ana haja nayo. Falamma faraghat min hajatiha saalaha an-nabii sallam, alipomaliza ile haja yake ashapewa na Mtume sallam, Mtume sallam akamuuliza adhatu zawjin anti, una mume wewe mwanamke? Qalat na'am, na mwanamke akasema ndiyo. Qala kaifa anti minhu, ukoje wewe muamala wako na mume wako, mko vipi alaka yenu? Faqalat ma aluhu illa ma ajaztu anhu, ma aluhu yani ma astati'uhu wa aqdiru alayhi, kile ninachoweza kile namfanyia, isipokuwa kile ambacho chanishinda mimi. Na hivi ndivyo takana iwe. Unaona, kila ambacho wewe waweza fanya, isipokuwa kile kinachokushinda. Na ndio kile kinachokushinda wahitaji nini? Wahitaji msaidizi. Sasa aleta pale mfanyikazi awe atakusaidia kile ambacho huwezi, lakini kwa kadri ya vile utaweza wewe utamtumikia yule mume wako. Tani annaha takhdumuhu, Illa fi shay'i alladhi ajazat anhu, akusudia hapa kwa yeye amtumikia mume wake, amfanyia khidma, isipokuwa kwa kile ambacho hakiwezi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia, fanzuri aina anti minhu, tizama makini uko wapi na mume wako na kumtumikia na kumshughulikia mume wako. Fa innahu jannatuki wa naruki. Hadith sahih, sahahu al-allamah al-Albani. Huyo mumeo huyo ndio pepo yako, ndio moto wako. Bimaana ukiamiliana naye kwa muamala mzuri ndio pepo yako, na ukiwa utaamiliana naye kwa muamala mbovu ujue ujitafutia nini? Moto. Sasa we mdharau tu yule mume, basi ndio pepo yako, ndio moto wako. Mwangalie makini sana. Fahadha maqamun adhimun qad imtanna Allahu azza wa jalla ala zawjati bihi, ni sehemu adhimu Allah amemneemesha mke nayo. Faman ahsanat wa qamat ma biwus'iha duna taklufatin 'alayha fala shakka anna aljazaa min jinsi al'amal. Angalia dini haikukukalifisha juu ya vile unavyoweza, kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha wewe mwanamke, mtumikie mume wako. Allah amekupa njia sahali ya wewe kwenda wapi? Peponi. Ndio pepo yako ile. Hivi pepo iko katika kumpikia mumewe? Naam, pikie, mtumikie, mfanyie hiki, mfanyie kile, shughulikie. Tizama wakeze Mtume salama mpaka kuchana pia umchana Mtume salama. Kuchana bwana. Wacha mambo makubwa ya kupika na mambo ya kutandika sijui nini, yale ya kawaida yaonekana yale makubwa, mpaka kuchana walikuwa wakimchana Mtume sallam. Ah, si raha hii bwana. Raha kweli kweli. Mpaka kuchana bwana wachano. Hawe odi odi utagota mpaka ukome. Nani baba fulani? Ngoja mwate akae hapo. Mke huyo agota we mpaka subra imemuishia, ndio afunguliwa. Kunani? Mbona fujo? Ah, nachoka bwana. Unchoka? Sisi tunchoka mara 10 hapa. Nipe nikupe hapo kwa hapo. Ah, vipi chakula? Hata sijapika bado. Ulikuwa utakula nini vile? Hii sasa balaa hii. Hii sasa hii mbalaa. Ama mume daily anunua chakula hoteli. Na hii pia iko katika baadhi ya nchi. Kila siku ile mume, halo basi utaleta mandi. Haya bwana, aleta. Mume mpishi wake aitwa Muhammad, sio Ali, kwa huko mpishi wake Myemen mmoja yapika kazi yake huko. Akafika, ya Abu Ali, waina almandi? Haya, faham leo, haya faham, kuko kuchoma kesho wewe. Sasa ni maisha gani? Ama basi mimi napika mchuzi hapo, wewe ndo na mtele. Si upike kila kitu umalize. Mumeo kwa rafiki yake mahoteli bwana, hoteli zote za mjua yeye. Na usiku ambaye alete nini tu nini ile, usisahau kuleta ile shawarma. Na juice utaki. Si ajabu kama na juice tena ya orange ama sijui ya tufaa sijui ya kitu gani. Mama we buka upike bwana. Kuna vitu vingi sana waweza kufanya ndani ya nyumba na ukamfurahisha yule mume. Haya leo yashuka kwa kina mama haya. Haya leo mazungumzo ya kusudia upande huo. Lakini si kila siku tuwashambulia kidogo tu. Na si wote, sisi tunasema wale wanaofanya upungufu. Hatuwakusudia kina mama wengine, masha Allah. Ni yule mume sasa ndio na matatizo. Na wewe mume basi kila siku wafanyiwa kila kitu, acha tuwashambulie sasa pia wao. Siku moja basi mwambie mke wangu pumzika, leo mimi nitaleta chakula nyumbani, tutakula pamoja. Basi na wewe pia uende ukachukue umletee, angalau na yeye afurahi. Lakini asli ni kuwa mke afanye nini? Amfanyie khidma mume wake. Wallahu almusta'an. Asababu al-ashir, sababu ya 10 ambayo ndio sababu ya mwisho nilitaja hapa, insha Allah taala tutakuja kuizungumzia, atharu wasaid at-tawasul ala al-usra, athari ya mitandao katika familia na namna yanavyovunja familia.
Wallahu musta'an. Hayo inshallah tutakuja kuzungumzia biidhnillah katika vikao vitakavyokuja. Ameeleza kwa urefu, kwa nafikiri itachukua kama vikao viwili. Ikiwa Allah atajalia kikao kimoja basi khair. Sallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.